Alright, inakuwaje wanangu wa Power mazee, leo tumepatana na Masai moja hatari, anasema anaweza kaimba vibaya sana. Inakuwaje Masai?
Mambo iko sawa. Mimi ni mwimbaji.
Yes.
Naweza imba imba. Naweza imba hiyo wimbo ya Siria. Inasema maoni yangu haizuiliki. Inasema kwa Kimasai meiboroyu enduata ai.
Hapo sasa.
Hapo sasa inasema maono yangu haizuiliki, lazima itimie.
Kabisa.
Wakati Yusufu alipokuwa anazungumza na ndugu yake akamwambia niko na maono.
Yes.
Sasa anawaelezea kwa hiyo wimbo.
Na sasa
Maono yangu haizuiliki, ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Mungu alizungumza na Yusufu kwa ndoto, akamwambia Yusufu, wewe utatawala. Yusufu akamwambia ndugu zake, ya ndoto hii, akamwambia, sikilizeni, ndoto yenu ikinisujudia.
Akawaita Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo.
Yusufu akawaambia ndoto hii, Yusufu akawaambia, sikilizeni ndoto hii,
Yusufu akawaambia, sikilizeni tena niliwaeleza 10 na
na ikinisujudia.
Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo, wakawaza mawazo mabaya kuhusu Yusufu, lakini Mungu,
Yusufu
sikiliza mpendwa, kwa jina la Yesu, usikubali mtu auwe ndoto yako.
Yesu akundondo hiyo
Kama yeye hawezi, basi wewe unaweza,
maana hii ndoto yako inatoa naishi yako, ndoto yako ibeba kesho yako, ndoto yako imebeba heshima yako, ndoto yako imebeba nguvu yako, ndoto yako imebeba malipo yako, ndoto yako imebeba mjani, ndoto yako imebeba maisha yako.
Hiyo ndoto yako imebeba uchumi yako, hiyo ndoto yako imebeba heshima yako, hiyo ndoto yako imebeba huduma yako, hiyo ndoto yako imebeba malengo yako, hiyo ndoto yako imebeba majira yako, Mtu ya Mungu, maono yangu haizuiliki na ndoto yangu lazima itimie.
Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.
Maono yangu haizuiliki,
Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.
yangu haizuiliki, ndoto yangu lazima itimie. Kwa nini sisi walokole hatuwapaswi
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Badala tuwakopeshe? Inaonyesha wapendwa, tumekosa maarifa. Hebu soma Mithali 20:13. Neno la Mungu linasema, wapendwa, sikilizeni, ukipenda usingizi utakuwa masikini.
Linasema wapendwa, sikilizeni, sisi utavuna masikini.
Unanyorosha miguu eti Bwana atatenda, lakini neno la Mungu linazungumza tena.
Hatatenda. Mungu linasema sana
Wanangu angamia kwa kukosa maarifa.
maarifa
Unakesha kanisani asubuhi mpaka jioni.
mbuinana jioni.
Sisemi maombi ni mbaya, ni njia.
Na sasa si waambie wa subscribe kwa Topset East Africa na Kimasai. Waambie hivyo wabonyeze ile alama nyekundu kama hii shuka hapo chini.
Ore nai nilo te YouTube naa nilo ake duo nai ning'uraa Topset East Africa.